Ndio, wote hamjambo? Nimeona kidogo niwe nimesimama, sio nimekaa, ili niwe karibu na ninyi, au sio? Haya, mkuu amesema time management. Kwenye hilo hilo kwenye Kiswahili tutasemaje? Usimamizi wa muda, eh? Haya, muda ni kitu muhimu au? Muda, binadamu ana muda gani kwenye maisha yake? Tunajua eh? Hapana. Lakini ile muda uliokuwa nayo ya kila siku tunatakiwa kuithamini, au sio? Kwa sababu hatujui tuna muda gani. Kesho nani ameona? Kuna mtu ameona kesho? Mwenzetu leo alikuwepo, kesho hayupo. Muda ni kitu muhimu. Kwa hiyo mimi ningependa tuweze kuangalia hii muda kwenye mipango tatu, sawa? Kwanza, muda unaanza na wewe. Nani? Kwa mimi nataka wote mseme muda unaanza na mimi. Sasa tafuteni, lete kila mtu aweke kidole kwake. Muda unaanza na mimi. Kwa hiyo hiyo ni dhahiri. Muda unaanza na mimi. Hata mimi nikisema muda unaanza na mimi, sio muda anaanza na mwenzako au muda anaanza na yule, tutasema hivyo. Kwa jukumu la muda 100% ni ya nani? Eh? Wewe mwenyewe, au sio? Kwa kuna pingamizi hapa? Tumekubaliana eh? Kama inakuhusu wewe sasa, tuna vitu gani tunatakiwa kufanya ili kwanza tuielewe inakuhusuje? Tunaelewa kwa nini kama inakuhusu wewe, inahusu namna gani? Si ndio maana tuko hapa? Muda inakuhusu wewe, inakuhusu namna gani? Kuna mawazo? Kuna mtu anajua muda inakuhusu namna gani wewe? Muda ikikuhusu wewe, maana yake ni nini? Wewe ndio msimamizi wake mkuu. Nini? Wewe ndio msimamizi mkuu wa muda wako. Namba moja. Ya pili, inaanza na nani? Wewe. Wewe ni nani? Unajua? Hebu jiulize ni swali, mimi ni nani? Mimi ni nani? Kuna moja, kila mmoja wenu kila siku mkiamka asubuhi mnajiuliza swali au imekuijia kitu ujiulize mimi ni nani? Ni swali muhimu au swali sio muhimu? Eh? Wangapi labda wanajiuliza? Nione mikono. Eh? Kwa leo somo ya kwanza ni hilo. Umenielewa? Mimi ni haya, unajuaje wewe ni nani? Eh? Tunaenda hatua hadi hatua, sawa? Ili tujue thamani ya muda kwenye maisha yetu. Tunaongea lugha ya kawaida. Sawa, ndio maana nimechukua Kiswahili hapa. Tumeelewana? Kwa mimi ni nani? Haya, kwanza wewe hauna jina? Eh? Haya, kwa hiyo wewe jina yako nani? Omari. Haya, huyu atasema nini? Mimi ni Omari. Sasa iwe kila mtu asema kama jina yako, wewe sema mimi ni jina yako. Sauti tunaweka mikazo ya kukubaliana. Mimi ni. Kwa tuko pamoja hapa. Kwa sasa unajua wewe ni nani? Haya. Kama wewe ni Omari, umezaliwa Kwa wazazi wako. Sawa? Wazazi wako wamekulea au wanakulea, au sio? Haya, tunalelewa kwa misingi kwa tunapozaliwa. Leo hapa tumeongelea mtume wetu, sawa? Kwa wote hapa Waislamu. Wote Waislamu? Haya, kama mimi ni Omari, nimezaliwa Muislamu kwenye nyumba ya Bi Khadija na Bi Bwana Juma. Sio kwamba ni wazazi wako Omari. Sawa? Kwa hapa tuko dhahiri. Mimi ni Omari, nimezaliwa kwenye nyumba ya Bi Khadija na Juma na ni Muislamu. Tuko pamoja eh? Nataka hiyo muikumbuke kwa sababu hiyo ndio misingi ya maisha yako kila siku. Tumeelewana? Kwa sababu hiyo misingi itakufanya wewe ujiamini mwenyewe, ujithamini mwenyewe, ujipende mwenyewe. Tunaelewana? Hautaishi maisha yako kwa ajili ya wengine. Tunaelewana hapa? Tunajiamini wote? Wangapi tunasema tunajiamini? Kweli hiyo? Au mnanyosha tu mikono? Nani anaamka asubuhi sana maana hajiamini, anajiona hofu, anajiona sasa bana kuna kitu kupungufu kwenye maisha yangu. Ni hisia kawaida au uongo? Unaweza kuamka hujiamini. Si inakuwa saa nyingine au unaongozwa na wengine, kila mtu anakuja kukuambia jiamini hivyo, alafu unajikuta umeenda njia ule, au inaweza au haitokei, sinatokea. Kwa hiyo humu muhimu sana kwenye kati tukiongelea muda na usimamizi wake. Hautaithamini muda kwa sababu kila siku unaweza kuambiwa na walimu, wazazi, mbona unapoteza muda? Mmesikia mara ngapi? Si mara nyingi. Sasa kwa nini mtu anakuambia kwa nini unapoteza muda? Kwa nini unaenda kucheza sana alafu uangalii masomo? Si yote ni kila siku tunajua hiyo. Lakini hatusikilizi. Na mama bwana, ngoja leo nataka nicheze mpira tu. Kwa nini inatokeaga hivi? Kwa nini wazazi wengine, mimi ni mshauri wa mambo mengi, wazazi wengi wanakuja kwangu, bwana, watoto wangu hawanisikilizi. Yaani kila nikiwaambia tu hataki tu, anaenda kupoteza muda, hanisikilizi. Mnajua kwa nini? Jibu nimeshatoa, sasa nataka akili yenu ikae sawa muielewe. Jibu nimeshaitoa. Jibu ni nini? Maswali ngapi tumeyauliza mwanzo? Mimi ni nani? Si sawa? So wewe kwanza inaanza na wewe. Wewe ni nani? Uko nani? Umezaliwa vipi? Unalelewa vipi? Na unajiamini vipi? Yote inaanza kwa nani? Kama wewe mwenyewe utakuwa unajiamini, unajua unapoenda, kuna mtu atakuja kukulalamikia? Kuna mtu atakuwa na muhimu wa kusimamia? Kama hiyo wenyewe tunaielewa, unafikiri utahitaji mtu kukusimamia? Sasa wewe kama sasa umeshajijua wewe nani, unafanya vipi? Sasa mimi kwa nini? Kusudio langu ni nini? Jiulizeni hebu sasa, kusudio langu ni lini? Wangapi wanajua hapa kusudio lao nini? Tuone mfano mmoja. Chief, sema kusudio lako ni nini kwenye dunia hii? Kumwabudu Mwenyezi Mungu. Haya, moja, kusudio nzuri. Kingine, kusudio, kwa nini Mungu amekuleta hapa kwenye dunia hiyo? Tumewahi kujiuliza hivyo? Kama hamjawahi, tumwe kweli bana, hiyo sijawahi kujiuliza. Hatujawahi kujiuliza. Mikono juu. Kweli hamna shida, kama hujajiuliza hujajiuliza. Kwa lazima ujiulize. Umeona? Sasa unajuaje wewe kusudio lako nini kimekuleta hapa duniani?
Unajuaje? Mnajua mnajuaje? Kwa vile dunia imeweka nidhamu, sawa? Kama watoto wakifika umri fulani wataenda shule, sawa? Shule mnaenda kufanya nini? Kupata elimu, sawa? Sasa hapa ndio ile swali inakuja. Wewe kama mtu amekuongoza kwamba hebu hakikisha, hebu jaribu kuelewa kusudio lako ni nini, kwa sababu Mungu atakuongoza. Namba moja, au sio? Tunaamini hilo lote. Mungu atatuongoza. Atatuongoza namna gani? Haya, uko kwenye masomo, umeanza shule, utaanza kufanya vitu. Kwa hiyo yale kwanza, mimi nani, najiamini, inakujenga thamani yako. Ukijithamini, unaanza shule, sawa? Ukianza shule sasa, yale utakayofanya kwenye utendaji, kwa sababu wewe kidole chako iko kwako, kwa nani? Kwako mwenyewe. Wewe utahakikisha akili yako sasa ikusaidie. Hisia zako, mnajua hisia maana yake nini? Eh? Kama mtu akikukera si unakasirika? Kama ukiona kitu kizuri unafurahi. Ile ni hisia. Kwenye mwezi zijazo tutawapata watu hapa ambao wasema bwana, ile uliyosema kujithamini na kuelewa kusudia langu, mimi nimeshika safari yangu sasa. Tutafika huko? Kweli? Tutafika? Haifai. Mimi naona kuna tutafika. Kwa hiyo tunaelewana hapa. Kwa hiyo mada ya kwanza yote hiyo tumeiongelea nini? Muda hatujaiongelea. Tumeongelea nini? Thamani yako mwenyewe na kuelewa wewe mwenyewe nini unapenda, nini upendi, unaongozwa na Mwenyezi Mungu vipi, hisia zako zinaenda vipi, nini kinakukera, nini kinakupa furaha. Yote si yanatokea kila siku au uongo? Alafu mnaenda kuongea na nani haya? Kuna mtu amepata formula ya kuongea na labda anamweka mtu ambao amemweka ustazi, anaenda kumweleza. Na wangapi wana ustazi wanaenda kuongea nao? Au anakuta hamna mtu wa kuongea naye? Kuna watu hapa wana watu wanaongea nao hiyo vitu mnavyovihisia kila siku. Hamna, eh? Kwa hiyo kitu kingine sasa tunaelekea hapa kwamba wewe uko kwenye safari ya kujigundua mwenyewe, lakini lazima uwe na ustadi wako au watu waliokuzunguka unaenda kuhusiana nao. Tuko pamoja? Kwa sababu wewe bado kijana, au sio? Sayansi ya bongo inasema kwamba bado ukiwa angali mbichi, nyinyi si mbichi. Kwa hiyo sayansi ya bongo bado ina nafasi ya kukua. Kwa hiyo kitu kingine unaweza kuambiwa mashine isiprocess vizuri, au sio? Si yanatokea? Naweza kuambia kitu hujaelewa. Kweli si kweli? Hiyo ni kawaida, sio mbaya, ni kawaida. Kwa sababu bongo yako inakuwa, au sio? Inakuwa vijana. Sawa? Kwa kwenye time ile sasa, pointi ya pili hiyo ni kwamba wale watu wote unaohusiana nao umeweka ukaribu nao namna gani, ili unakuwa nini na maadili ambayo yanakufanya unyenyekee kwa watu hawa, ili iweje? Ili iweje? Ili wakusaidie kwenye nini? Eh? Sio shida. Nani kasema shida? Sijasema watu muhusiane nao wakusaidieni kwenye shida. No. Ukiwa na akili ya shida, then utafikiri ndio yale yale. Ah, bwana mimi mnyonge bwana, mimi hivyo. Wakati tumesema nini? Kila mtu anajiamini, au sio? Kwa ukiwa na ustazi unafanya nini? Kwa unaenda kuongea naye. Ukiwa shuleni kuna nani? Walimu. Ukiwa nyumbani kuna nani? Ukiwa kwenye jamii kuna watu wa aina ngapi? Si mbalimbali.
Sasa wewe uamue kwamba kweli kwa dhati unataka kuweka mahusiano, ili iweje? Ili yeye akusaidie kwenye kidogo kidogo kwenye ile kusudio yako uliojiwaza. Tuko pamoja? Sasa kusudio lako ni safari ndefu sana. Kwa ukiwa kwa mwalimu, ukiona mwalimu, mimi nikifanya hizi subject za sayansi najikuta hapa napenda zaidi, hapa napenda zaidi. Maana yake ni nini? Tunaelewana? Uwe mtu wa kuuliza maswali. Tunaelewana? Kama huulizi maswali, utajuaje safari yako ya kusudio? Utajua? Hujui. Tuko pamoja hapa jamani? Kwa hiyo maswali yanakusaidia kwenye hii mada yetu ya pili, wakati unakaa na kila mtu aliyekuzunguka, lakini unaongelea nini wewe? Sasa matatizo yanaweza kutokea nini ni katikati hapa, ambayo yatakuvuruga akili. Si watu watakuja kwenye kuvuruga akili. Rafiki yako Omari bwana, wewe nini bwana unafanya hivi bwana, twende huko bichi. Si hapo haya? Achana na mambo haya bwana, tukapige geto huko. Eh? Na waelewa eh? Si kawaida? Ai, mambo masomo hiyo kusudi ashie kasema tu yule bwana. Sasa turudi tu kwenye mambo zetu huko. Eh? Si hapo? Najua yatatokea. Kwa hiyo mimi nikupe tahadhari kabla ya likitokea. Naweza kuondoka leo hapa jioni wewe na rafiki zako sema okay sawa tumeshamsikia, lakini yeye maneno yalikuwa mazito sana haya bwana. Hebu tuyawekee kando hapa turudi kwenye mambo huko mpira nini, okay. Hii kusudio lako weka pembeni kidogo, ukiwa mkubwa pale itajulikana huko huko bwana. Unanielewa? Hiyo yote ni tabia. Sawa? Ile tabia na nadharia yako, mtazamo. Unatazama vipi vitu? Kama unatazama kitu cha umuhimu wake, si utaipa we mwenyewe umuhimu? Kuna mtu wa nyingi, mtu kutoka nje lazima atakuja kupa umuhimu. Eh? Kama wewe hujaipa muhimu, kuna mtu wa nje ataweza kuipa muhimu kweli? Wewe kama hujaamua, hata akija nani hubadiliki. Binadamu anasema hata binadamu kazi yake kukuambia, lakini kukubadilisha ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Hata wazazi wako, hata mara ngapi ukiambiwa wewe kama hujaamua na Mwenyezi Mungu hajakupa baraka ya kubadilika, utabadilika? So kila kitu kidogo mimi ningeomba wakati tunaongelea muda, wewe tunajua muda haipo sana kwenye dunia, sawa? Miaka ngapi mtu anaishi? 70, 80? Eh? Si miaka chache tu, au sio? Kwa hiyo kwenye miaka hizi sisi tunaamua kufanya nini? Nyinyi mna bahati leo wote hapa. Kama nyinyi bado vijana hapa, kama mmesikia hiyo kitu kwangu kwamba mimi najithamini, ngoja nijaribu kujua kusudio langu, ni neema hata hivyo kubwa kuliko wengine kuto kupata. Ni neema au sio neema? Kama Omari leo najua akose mimi niweze kufikiri kwa nini Mungu amenileta, si akili kidogo umepata leo eh? Au hujapata Omari? Wote mmepata akili leo kidogo? Au nifungashe niondoke? Akili imepatikana? Kwa hiyo kwenye mada ya kuhusiana na watu unatakiwa kutengeneza listi yako mwenyewe, sawa? Mwalimu huyo atanisaidia kwenye kufika kwenye kusudio langu hivi, hata akiwa kama mwalimu wa sayansi, lakini huyu mwalimu wa sayansi atakusaidiaje kufika kwenye kusudio lako? Ndio akili yako inatakiwa izunguke pale. Tunaelewana? Ile itakufanya we muda wako uitumie kwa thamani, sawa? Kwa sababu una shida ya kufika kwenye kusudio lako. Tuko pamoja? Hautapoteza muda hata kidogo ikiwa utapata mtu atakayekusaidia kufika kwenye kusudio lako. Tuko pamoja hapa? So wale watu ambao sasa wako karibu na wewe unaanza kuwathamini.
Kwa hiyo mada ya kwanza ilikuwa kujithamini sisi, sawa? Ya pili ni kujithamini watu tuliowazunguka ili watufikishe kwenye safari ya kusudio letu. Tuko pamoja? Pointi ya pili. Kwa kila mtu sasa akitoka hapa leo, kwa mfano, ukichukua karatasi na peni na ukiandika wale watu wote muhimu unaothamini wewe na wanaweza kukusaidia kwenye kuongeza thamani yako, kuelewa malengo yako, kusudio lako, si utaweza kuwaona? Wangapi wananiahidi wakitoka hapa angalau watatengeneza listi hiyo? Ahadi ipo? Mtatengeneza listi gani? Watu wote mnaofikiri sasa wanao umuhimu kwenye maisha yako kukusaidia wewe kufika kusudio lako. Tumeelewana mpaka hiyo? So kwenye hili wewe sasa si unaanza kuona kwamba unatumia muda wako vizuri, utakuwa na time ya kupoteza muda, eh? Haya, kwenye hii safari hatusemi kwamba usitumie muda wa kujifariji wewe mwenyewe, au sio? Lazima uwe fresh mind, akili iwe fresh. Lazima uchukue break, au uongo? Bila break kuna maisha, eh? Sasa tu break, tunacheza kidogo, tunafanya michezo. Hii inafanya nini? Inaturudisha? Inaturudisha nini? Nguvu, au sio? Eh? Sasa unajua mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alisema muda utumie vipi? Unajua formula gani alitoa? Kwenye siku kuna masaa ngapi? Masaa 24. Sawa? Kwa mtume amesema masaa 9 ni za kupumzika. Sawa? Maana ndio time ile tunayolala, au sio? Masaa 9, eh? Zimebaki ngapi? Eh? 15. Shule tunaenda masaa ngapi? Eh? 7. Ngapi? 9. Eh? Haya, 9, 10. Haya, hizi zinakuwa zimegawanyika kwenye kundi mbili. Moja ni ile kazi unayosoma darasani, sawa? Tunaweza kusema labda masaa 5, eh? Masaa 5 ni akili kabisa ya bongo kwenye darasa, au uongo? Haya, zingine sasa zimebaki masaa ngapi? Kwenye 24, 10, sawa? Haya, 5 unatumia muda wa kufariji ile unayosoma, au sio? Inaweza kuwa breki, inaweza kuwa michezo, inaweza kuwa burudani. Si lazima hiyo pia muhimu. Kwenye safari ya muda hatusemi kwamba kitu sio muhimu. Kitu muhimu. Na mtume wetu ameshazingatia yote haya. Kwa hiyo masaa 5 una balance. Kwa sababu unaweza kwenda asubuhi mnakuwa na break ya nusu saa, au sio? Alafu katikati inafika lunch mna break tena. Kwa hiyo ukihesabu kwenye siku masaa 5 yanaweza kutoka kwenye hili. Tumeelewana? Na kuambieni hivi ili sasa nyinyi wakati mnaenda kwenye maisha yenu mtathmini hii time kwenye hii fungu. Fungu ngapi? Fungu 4. Eh? Fungu 4. Moja ni ile masaa 9 ya kupumzika, sawa? Masaa 9 ya kupumzika. Ya pili ni masomo yenyewe. Tumesema yanagawanyika kwenye masaa 5. Sawa? 5 tumesema tunafariji yale tuliyosoma, eh? Ili akili irudi nguvu, eh? Maana yanakuja mambo ya breki, lunch, nini, kila kitu inatoka, hapo sio? Yamebaki masaa ngapi?
5. Kwa 9 ya kupumzika, 5 yenyewe haki halisi ya kusoma, 5 ya kufariji uliosoma, na 5 ya mwisho ya kufanya mambo ya Mwenyezi Mungu, kheri na ibada. Sawa? Si muhimu pia? Kama uombi kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atakufungulia njia. Kwa sasa wewe unatenga vipi? Sasa manake utaswali alfajiri, sawa? Swala 5 ziko humo humo. Kazi za kheri unayofanya kwa ajili ya wewe na ndugu zako ziko humo humo. Kwa ukiweka muda wako hivi kwenye fungu 4, tumeshazikumbuka. Nani atakurudia? Ya kwanza, kupumzika masaa ngapi? 9. Ya pili, masaa 5 ya kusoma. Ya tatu nini? Ya kufariji yako unayosoma. Na 5. Kwa hiyo imesaidia hiyo fungu 4. Kwa hiyo mnaniahidi mkiamka asubuhi kila siku mtagawanya kazi zenu kwenye fungu 4 hizo? Mtaweza au mkishaondoka mtasahau?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumejifunza vitu baadhi leo, mashallah, lakini tumejifunza kuna kitu kinaitwa time management. Ukazungumzia kwamba time management imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kwanza kusema, ulisema ni wewe mwenyewe, ulisema hivyo, lakini ukaelezea vizuri, tumeelewa mashallah. Lakini mimi nataka kujua sehemu nyingine za time management.
Si nilisema 3. Moja, unajithamini wewe mwenyewe, sawa? Ya pili sasa unatengeneza listi ya wale watu unaozunguka watakao kusaidia kujithamini. Tuko pamoja mchifu? Kwa sababu humu kwenye safari yako umezungukwa na watu na watakao kuthamini wewe, na wewe utajua zaidi kuhusu wewe kutoka kwao, au sio? Kwa hapa kuna vikundi tofauti, walimu wapo, wazazi wapo, jamii ipo, sawa? Na ya tatu ni maadili. Kwa sababu ukiwa na unyenyekevu utathamini wewe mwenyewe na muda. Ukiwa na upendo utathamini muda wa wengine, sawa? Ukiwa usiwe na tamaa hautafanya vitu nje ya muda. So maadili yanakusaidia na mahusiano yako na wengine wanakusaidia, na ile ya kwanza nadhani uliipata, kujithamini wewe mwenyewe. Nadhani nimeweza kujijibu. Pengine kuna swali? Ndio.
Swali langu mimi nilikuwa nauliza kuwa kuna hasara gani ya kutomanage vizuri muda?
Okay, hasara ya kuto kumanage muda, unajikuta kwanza muda umetoka, unajikuta unapata stress. Umenielewa? Utapata stress kwa sababu wewe kama hukutoa muda wa kujithamini, utajikuta umepotea. Unakuta kwamba hukutumia muda wa kuhusiana na watu waliokuzunguka vizuri, wanakuona mtu sio sawa. Ndio hasara sasa. Kote si kita kuna faida na hasara. Kwa ukithamini mwenyewe utajiamini, hutapata stress, hutapata msongo wa mawazo. Si vitu vipo hivyo. Ndio athari ya kuto kuthamini hiyo kitu, msongo wa mawazo, unajikuta hujipendi. Na alafu wale watu waliokuzunguka huwathamini, wanakuona wewe mtu mwenye kiburi, wanakusema kila siku, au sio? Si yanatokea? Ndio hasara sasa, kuto kujali muda na maadili. Kama hutakuwa na maadili mzuri, kuna mtu atakuangalia, yote italidi kwenye stress. Kwa hiyo tuhakikishe kama tukifuata tuliyosema, yale stress ambayo yanatakiwa yasiwepo hayatakuwepo. Nadhani nimejibu swali lako. Kwa hiyo najitahidi kujaribu kuongea na wenzangu kadri ninavyoweza. Kwa hiyo nitashukuru, nitakuja, naendelea kuja, nimeahidi nitaendelea kuja. Kwa hiyo tutakuwa pamoja wote. Sawa jamani? Ha?
Haya, asanteni sana.